Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema ndege ya serikali aina Bombardier ambayo ilikuwa inapaswa kuja nchini mwezi uliopita imekamatwa nchini Canada. Akizungumza na waandishi wa habari Protea Hotel jijini Dar es Salaam, mwanasheria wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amesema ndege hiyo imekamatwa kutokana na Tanzania kuvunja baadhi ya mikataba.
Mwezi Julai iko wapi? Manake Julai imepita na August ndio hiyo inakwenda. Na haraka haraka waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa alijibu kwenye Twitter vile vile kwamba bado kuna mambo fulani fulani yanakamilishwa na ndege yetu hiyo itakuja muda si mrefu. Profesa Mbarawa hakusema hayo mambo yanayokamilishwa ni mambo gani. Ndugu zangu, naomba niwaambieni kwamba Bombardier ya Magufuli iliyokuwa inapaswa kuja mwezi uliopita imekamatwa na inashikiliwa na Canada, inashikiliwa Canada na wadeni wetu. Haiji sio kwa sababu kuna mambo fulani fulani yanasubiriwa kukamilishwa. Haiji kwa sababu tulivunja mkataba, tuliovunjia mkataba wametushtaki, wametushinda kesi, hatujalipa deni, mali za serikali sasa zinakamatwa. Kitu gani kimetokea? Kitu gani kimetokea? Wiki mbili zilizopita, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Dr. Augustine Philip Mahiga alifanya ziara ya kimya kimya nchini Canada. Akiwa huko, Dr. Mahiga pamoja na balozi wa Tanzania nchini Canada Jack Mugendi Zoka, yule Zoka wa idara ya usalama wa taifa yule wa kina Ulimboka na wengineo. Sasa Waziri Mahiga pamoja na balozi Jack Zoka walifanya mazungumzo na kampuni ya ujenzi ya Sterling Civil Engineering Limited ya Montreal, Canada. Mazungumzo hayo yalihusu deni la dola za Marekani milioni 38,711,479 au takriban shilingi za Tanzania bilioni 87 kama ukichukua bei ya sasa ya dola ya shilingi 2200 na kama 50 hivi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amesema kupuuza sheria za nchi ni kupuuza mikataba iliyopo.
Lakini nisisitize jambo moja la msingi kwamba taifa lolote huongozwa na katiba yake, huongozwa na sheria, na sheria huzalisha kanuni. Tunapokuwa tunapuuza sheria zetu, automatically tunapuuza mikataba yetu. Mtawala wa nchi anapofikiri yeye yuko juu ya sheria, juu ya mikataba, mwisho wa siku wanaumia ni Watanzania, wala sio yeye, kwa sababu jumuiya na jamii ya kimataifa inatambua sheria za Tanzania na haitambui kauli za kiongozi wa taifa. Kwa hiyo kauli za kiongozi wa taifa ni za msingi sana, lakini ni za msingi pale ambapo zinatolewa kulingana na katiba yetu, kulingana na sheria zetu, kulingana na mikataba ambayo tunaingia kama taifa. Aidha, pale mikataba inapoonekana ina dosari fulani, lazima ziwepo taratibu za kisheria za kurekebisha kasoro hizo. Watanzania mtaogopa, lakini jamii ya kimataifa haitaogopa. Na hili linagharimu taifa letu. Sasa Mheshimiwa Lissu kama mwanasheria wetu mkuu atalizungumza.